Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa kwa Mange Kimambi. Watu wengi bwana, kuna mijadala hapa ambazo zimeweza kuibuka kuhusiana na hiki ambacho Shakibu bwana akaweza kukifanya cha kuweza kufanya interview na mwanadada Mange Kimambi. Sasa watu wana discuss hapa kwamba hivi wewe unahisi kwamba katika hii situation nani kamwacha mwenzake? Na watu wengi wanasema hapa Zari bwana atakuwa amepigwa chini, yani Zari atakuwa ameachwa. Sababu ya kwanza ni kuhusiana na interview ambayo alifanya siku ya jana pale Millard Ayo, na alipigiwa by the way simu na akaanza kuulizwa na akawa amesema kwamba yeye alimkosea sana Shakibu, yani Zari anasema nilimkosea sana Shakibu kurekodi ile video nikiwa na Diamond Platnumz pasipo kumpa taarifa, na naomba Shakibu anisamee, na nilimuomba pia sana msamaha kwa hicho, kiukweli nilimkosea sana. Hivyo tu manake alionyesha kwamba yeye bwana bado anamhitaji Shakibu na anahitaji migogoro yao, kwa sababu alisema kwamba wao wana migogoro kidogo toka mwaka jana na walikuwa bado wanaisolve. Kwa hiyo hiyo video ikaje kuongeza chachu. Kwa maana yake Zari Boss Lady inavyoonekana ni kwamba yeye ndo alikuwa na makosa na ile video ikaje ikamkandamiza zaidi. Ndio maana sasa Zari anaomba msamaha kwamba bwana, naomba Shakibu anisamee sana kwa sababu ile video nilifanya pasipo kumwambia. Lakini kitu kingine watu wanasema kwamba kitendo cha Shakibu kwenda kufanya interview kwa Mange Kimambi adui wa Zari Boss Lady, maana yake inaonyesha kabisa kuwa yeye pamoja na Zari Boss Lady hawako pamoja tena, na yeye ndo ana mambo mengi ya kufunguka. Kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akaondoka South Africa kwenda Uganda na kufanya interview kwa Mange Kimambi adui wa Zari Boss Lady. Kwa hivyo tu basi watu wanaamini kwamba hapa aliyeachwa ni Zari Boss Lady, kwa sababu kama huyu hapa anasema kwamba ukisikiliza interview kwa Millard Ayo ni kama Zari Boss Lady alikuwa bado anataka ndoa. Lakini sasa kama Shakibu kafika kwa Mange Kimambi tena tukinao hapo, sidhani kama kuna ndoa. Unaona bwana. Sasa maanake watu wanasema ukisikiliza ile interview kwa Zari Boss Lady ni anaonesha kabisa kwamba yeye bwana hataki waachane na mume wake, na anasema kwa mfano mimi niko na mume wangu Shakibu. Kwa Zari alikuwa anaamini kwamba Shakibu bado ni mume wake, na hata sivi bado ni mume wake. Sema ndo hivyo, kurudiana itakuwa ni kazi, kwa sababu Shakibu bado hajapewa, hajaandika taraka wala Zari hajatoa taraka. Kwa hiyo maana yake inawezekana wakasolve, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu Shakibu kafika kwa Mange Kimambi. Nipata vizuri. Shakibu kitendo cha kufanya interview na Mange Kimambi, basi kila mmoja hapa anaona kabisa kwamba bwana hii ndoa haipo tena kabisa. Hii ndoa haipo kabisa tena. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mahusiano yaliyopita Zari na marehemu Ivan, Zari alimwacha Ivan, Zari na Diamond Platnumz, Zari alimwacha Diamond, lakini Zari na Shakibu, Shakibu kachukua pointi zake 10 alafu kapotea. Kachukua pointi zake 10 chap chap alafu kaondoka zake. Unapata vizuri. Unaona bwana. So yeye akaja akasema jamani, nani mwenye huruma tuwe tunachangia kwamba tuwe tunachangia kulipia kwa mwezi, yani tumie DM kwamba nikimaliza nafuta haki. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kama mimi ningelikuwa ni Zari Boss Lady, anasema kwamba ningelifanya kila liwezekanalo niweze kumwacha huyu kijana masikini asiyekuwa na mbele wala nyuma. Akaja akasema pia kwamba na ndo hivyo, huzuni ni kwamba hauwezi ukawa kama yeye. Yakaja akasema Shakibu Fala is fixing mama, kwamba is fixing mama Zari. Yakaja akasema kwamba unafikiri Shakibu naye ni mjinga, ameshajiwekeza kwamba ameshajiwekeza au ameshajiweza. Anasema kwamba kutembea na mtu mwenye umri kama mama yako sio kazi ndogo aisee. Yakaja akasema kwamba huyu jamaa kwao pia wanajiweza aisee, sio masikini kama unavyodhani. Yakaja akasema kwani Shakibu kakua bubu, kwamba kwani Shakibu kakua bubu ghafla, hatusikii sauti jamani, ama niache ubwege niende kwenye app. Yakaja akasema Mange Kimambi sio fala. Okay, yakaja akasema kwamba kama nawaona wasiokuwa na app wanavyofyonza. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wivu tu takuua.
Anasema kwamba story kamili ipo kwenye app. Okay. Huyu akaja akasema, anasema da, anasema kwamba Mungu kwamba da Mungu Zuchu kasema unamtaka Diamond eti. Huyu sijui ameandika kwamba akaja akamuuliza kwamba umeandika madudu gani, hebu rudia tena kusoma. Yakaja akasema Team Zari like hapa, alafu mnifollow sasa hivi ni jambo lenu. Kwa sababu kwamba aliyechimba kisima cha bibi mwenye shamba la bibi ni Shakibu mwana wa Kibibi. Yakaja akasema wote mnaosoma komenti hii Mungu awalinde, mlale salama, muamke salama mkiwa na afya njema. Kwa sababu kwamba dada Mange tunakusubiri wewe tu. Yakaja akasema kwamba kumbe no voice. Yakaja akasema Zari kaweuka huko aliko. Yakaja akasema kiukweli maana mwanume wako ndo msiri wako. Sasa kama mwanume ndo hivyo kashaya pasua huko sijui inakuwaje. Yakaja akasema leo ndo umejua kusimamisha nchi aisee, you are genius. Kwa sababu kwamba nasikia tangu juzi Shakibu apokei simu za Zari Boss Lady. Kisa tu hii interview. Yakaja akasema dada Mange na jeshi lako tunaomba umsapoti Miss Tanzania. Anasema kwamba aweze kupigiwa kura, atuwakilishe vyema huko India kwenye Miss World. Najua hili liko kwenye uwezo wako. By the way, of course huyu anaitwa Halima Kopwe. Amekwenda huko India nadhani kwenda kuhakikisha kwamba anashindania Miss World. Yakaja akasema kwamba Kima anasema kwamba Kima mwenye genye zake mjini ataficha wapi uso wake. Yakaja akasema yani hapo anasema Zari ni mchafu ananuka. Yani hii interview itakuwa ni ya mwaka mzima.